Mwaka mpya.
Na wewe pia nashukuru.
Naona umekuja Coco Beach kuenjoy, naona umekuja na watoto nini?
Nashukuru Mungu nimekuja kuenjoy, namshukuru Mungu tumeona mwaka. Tunaomba yani mwaka huu tumeupokea kwa kishindo. Kwa hiyo yani tumekuja kuenjoy, kufurahi Coco Beach.
Umekuja na familia?
Nimekuja na familia yangu.
Na umekuja na watoto wangapi beach?
Nimekuja na watoto watatu.
Watoto kwenye mazingira ya beach hawaogopi kuogelea hivi kidogo, wanaweza wakazama wakapotea au?
Unaogopa, ndio maana tuko hapa tunakuwa tunawaangalia, tunakuwa karibu zaidi ili wakiwa wasiende mbali. Unakuta na watoto wadogo lakini tunakuta tunawaangalia ili akiwa anaenda mbali unakuwa unamsogeza. Ila natoa onyo kwa wazazi ambao hawaangalii watoto. Unakuta mtoto yuko peke yake anaenda umbali mrefu, hamwangalii mtoto. Ni bora mzazi ukae naye karibu. Ndio hilo tu.
Huwa ni kawaida yao kutoka na watoto mara nyingi au mara hizi za sikukuu ndio mara nyingi mnapata muda wa kutoka na watoto?
Huwa ni kawaida, unakuta weekend tu unakuja kuenjoy, unakuja kuenjoy weekend unaamua, sio tu kwa sababu ya sikukuu. Kwa sababu siku ya sikukuu inakuwa ni watu wengi. Lakini sio siku ya, yani siku, yani hata katikati unaweza ukakaa tu na familia yako ukaja kuenjoy.
Mtazamaji wa Global TV, nimepata bahati ya kukutana na wageni kutoka nje ya nchi ambao pia wamekuja Coco Beach kuenjoy mwaka mpya huu wa 2021. Niko na hapa nitapiga nao story kwa nini Tanzania, lakini kwa muda gani wamekuwa hapa na ni nini wamekienjoy zaidi kuwepo hapa Tanzania. Hi.
Hi, very fine.
How are you?
How are you?
I'm good. Welcome so much in Tanzania.
Thank you.
How long have you been here in Tanzania?
I'm here for 10, 15 days.
15 days. Did you come just for holidays?
Yeah, just for holidays. I'm a traveler, so came here to visit Tanzania. And it's a very nice place to be here. And we were welcomed very nicely here. So it was a good place to visit.
What's your name and where are you from and why Tanzania?
I'm from India. My name is Thomas, and I come here just to see Dar es Salaam. I have been hearing about Dar es Salaam a lot of time. Then now this time after Corona, everything is over. Here, everything is in a very good condition. I just thought I will visit this place and see how Tanzania is.
Did you come with a family?
No, I didn't come with my family. My friend is here with family, so I came alone. Yeah.
Oh, that is really nice. What is the most big thing that you have experienced during your stay in Tanzania and especially here at the beach?
Beach, I came for the first time today. But what I felt is people are very, very cool and people are very welcoming. And the culture itself is that they welcome everyone very nicely. And that is peculiar about Tanzanian people. They welcome the people very much.
Kwa jina naitwa Hilda Aloisi, ni mkazi wa Msasani, nafanya biashara zangu Beach Coco, nauza ndizi na mishkaki. Tofauti ya leo na siku zingine, leo watu wengi, biashara ipo nyingi, kwa hiyo pesa zitakuwa nzuri, tofauti na siku zote watu wanakuwaga wa kawaida. Kwa hiyo siku ya leo tunashukuru Mungu, sikukuu ziendelee kuwepo kila siku, zisiwe kila mwaka tu. Utofauti wake siku za sikukuu ni watu wanakuwa wengi, kwa hiyo biashara mzigo utachukua mwingi, utapata pesa nyingi, tofauti na siku za kawaida watu wanakuwa wa kawaida. Kwa hiyo na wewe biashara yako utaenda nayo kikawaida.
Brother, vipi?
Sawa.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona unakula good time nini, smile nyingi usoni.
Eh bana, fresh.
Hongera kwanza, heri ya mwaka mpya.
Ah, safi tu na wewe pia.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma. Naitwa Juma.
Maeneo haya hapa hivi. Kwanza, how are you feeling to be here na unajisikiaje kwanza kwa mwaka huu mpya 2021?
Najisikia vizuri kwa sababu nimekuja kupunga upepo. Sikuja kuoga, wenzangu wamekuja wakaoga, lakini mimi nimekuja kupunga upepo, nimetulia.
Au kuogelea hujui? Maana yake inawezekana kuogelea hauelewi, ndio maana hutaki kuogelea.
Hapana, kuogelea na najua kuogelea vizuri.
Kwa majina naitwa Sizia Photographer na patikana Tabata. Leo ni siku ya sikukuu kama unavyoona mwaka mpya 2021. Tupo Coco Beach hapa. Mimi biashara yangu ni photographer, napiga picha. So kwa siku ya leo kama unavyoona tumetumia fursa kama vijana wajasiriamali ambao tumejipanga katika siku ya leo tutafute pesa. So siku ya leo tupo katika biashara kama unavyojua, lakini vile vile biashara yetu tunafanya photoshoot za aina mbalimbali. Photoshoot tunazofanya hapa, picha za kumrushia mteja kwenye simu, ambayo ndo picha ambazo zinapendwa sana kwa saizi.
Lakini kuna picha vile za kusafisha papo hapo. So nikikupiga picha ya kusafisha papo hapo na kusafisha kwa shilingi 2000, nikikurushia kwenye simu na kurushia kwa shilingi 1000. Ndio ilivyo biashara yetu kwa siku ya leo.
Ugumu au urahisi kwa biashara ya siku ya leo na siku zingine uko vipi?
Ugumu kwa siku ya leo, changamoto ni kubwa, watu ni wengi sana. So hata kama ukipata mteja anakwambia mimi nataka nipige picha kwenye maji. Sasa kwenye maji unakuta unachukua dakika zaidi ya dakika 6 au dakika 5 kumpiga mteja mmoja kwa sababu ya watu wanapita sana, wanapita pita, so inanipatia wakati mgumu. Yeah. Siku nyingine inakuwa simple. Siku nyingine inakuwa simple, mtu anakuambia nipige picha, unakuta sehemu ni nyeupe tu, ipo fresh, location nzuri, unapiga picha vizuri. Yeah.
Mwitikio wa watu kwa siku ya leo, kwa sababu watu ni wengi hapa, biashara leo imekaje kulinganisha na siku zingine?
Ya kibiashara leo imekaa vizuri sana. Yaani imekaa vizuri sana tofauti na siku zingine. Sababu leo unavyoona population ya watu ni kubwa. So hata uhitaji pia wa hii biashara kwa siku ya leo wa picha ni wengi wahitaji. So tunapata pesa kikweli kwa siku ya leo, imekuwa good.
Ni aje?
Ah, fresh tu.
Poa kabisa.
Ah, niko poa yani.
Na umekuja na washikaji kuchill, kuenjoy.
Da, ni moja kuenjoy sasa, kuangalia angalia mazingira yani, si unajua.
Hii ni mara yako ya kwanza kuja Coco Beach, unaenda beach zingine au unakuja pia Coco Beach mara nyingi?
Da, kusema kweli mimi ni mara yangu ya kwanza leo. Leo ndio nimekuja kuangalia, nimeletwa na washikaji zangu hapa je kutembea tembea na mimi ni ndio hivyo nikaamua mimi niungane nao.
Ni nini kikubwa ambacho umekifurahia Coco Beach kwa siku ya leo?
Mimi nimefurahi kwa sababu nimeona watu tofauti tofauti, watu wanafurahi, tumemaliza mwaka mpya salama japo na kaomaoma, lakini namshukuru Mungu tumemaliza salama. Namshukuru Mungu pia.
Pole sana, utakuwa fresh.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We